Ya mwisho ni dalalatu ima. Ima mfano wake Allah anasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mukate. Akaja mtu akasema hukmu, makusudio ya kukata mwizi mkono mahakama ya Kiislamu ni nini? Sio kuiba, ni kwa sababu tu ana sura mbaya huyu mwizi. Hii ni illa, eh? Ni sababu hii? Si sababu. Kwa sababu gani? Yenyewe dalalatul ima imeonyesha kwamba makusudio au illa ya huyu kupewa hukumu hii ni kwa sababu ya uwi. Hii ndio dalalatu ima, ni iqtiran alwasf bilhukm, kuambatana wasfa na hukumu. Hukumu ni kukata, wasfa nini? Ni uwizi. Kwa hiyo kuweka kwamba hukumu ya kukata mkono ni kwa sababu ya wasfa ya uwizi. Hii wasfa hii ni sahihi si sahihi? Ndiyo taalili yake, kwa sababu taalili zingine haziingii. Sawa mashekh, iko wazi? Hii ni dalalatu al-ima, kwa dalalatu iqtida, dalalatu ishara, dalalatu al-ima. Tayib, tuende kwenye qismu ya mwisho ambayo ni al-mafhum. Tumesema hapa mafhum inagawanyika sehemu mbili, mafhum muwafaqa na mafhum mukhalafa. Mafhum muwafaqa tulisema pia inagawanyika sehemu mbili, ambayo ni aulawi au musawi, na nishatoa mifano, hakuna haja ya kurudia. Mafhum mukhalafa, mafhum muwafaqa na mafhum mukhalafa. Mafhum mukhalafa ni kinyume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha ma'u qullatayn lam yahmil, maji ikifikia kulla mbili haitobeba, maana maji ni nyingi, sawa? Maana ikiwa chache itabeba. Umejuaje? Na Mtume hajasema kuhusu uchache, Mtume amesema kuhusu wingi. Sasa tumejua kwa sababu ya mafhum, lakini si kila sehemu inatumika mafhum mukhalafa. Tutakuja sasa hivi, muda si mrefu tutakuja kueleza. Lakini mafhum mukhalafa ina aqsam zake. Aqsam zake ziko tano. Ima mafhum mukhalafa kwa hasr au kwa shart au kwa sifa au kwa ghaya au kwa adad. Zote hizi tutakuja kuzisoma moja moja. Mafhum mukhalafa kwa hasr, sheria amesema inna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema innama al-a'malu. Hapa ametumia nini? Innama. Innama tufidu madha? Tufidu al-hasr, kwamba hii hukumu haitoki isipokuwa kwenye hii, ni ile kuifanyia hasr. Hasr kwa Kiswahili nini? Kuifunga. Kwa hiyo sheria imetumia lafzi ya kuifunga matendo kwa nia. Maana yake matendo yoyote ambayo haina nia haito. Umejuaje? Kwa sababu ya kifungo hichi ambacho ndio hasr. Sawa Sheikh, iko wazi? Tayib. Ya pili ni ash-shart. Mafhumu mukhalafa, aina ya mafhumu mukhalafa ni kwa kutumia shart. Allah anasema fa in kunna ulatu hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahun, na wakiwa wale ambao mmewaacha, wakiwa ambao mmewapa talaka wenye mimba, basi muwahudumia mpaka watakapo. Kwa ni wajibu wewe kumhudumia kwa sababu gani? Ya mimba. Kwa hiyo kama hana mimba sio wa, umejuaje? Kwa sababu ya sharti, wakiwa wenye, maana kama hawana mimba sio. Umejuaje mafhumu mukhalafa hii? Kwa kutumia sharti. Sheikh wazi. Ya tatu as-sifa. Sifa hii usije ukafahamu kwamba sifa ambayo inatumika kwenye nahwu. Sifa kwenye nahwu ni na'at, si na'at hapa. Hapa ni ashmal, inakusudiwa na'at, inakusudiwa dharfu zaman, dharfu makan, inakusudiwa na zingine. Sawa mashekh? Inakusudiwa pia hal kwenye hii sifa. Mfano nikikwambia Khalid, Khalid usikae mbele ya, unaitwa nani Sheikh? Shaaban. Usikae mbele ya Shaaban. Maana yake nini? Akae nyuma. Usikae mbele ya Shaaban, maana yake kaa nyuma ya. Umejuaje? Sababu ya dharf makan ambayo ni sifa. Sawa Sheikh? Allah, Mtume anasema Fil ghanami saima az-zaka, na mbuzi yule ambaye anakula majani bila kulishwa na mchungaji wake ndio anaitwa saima. Zaka si wajibu isipokuwa kwa mbuzi ambao au wanyama ambao wanakula wenyewe majani, hawalishwi. Yani mchungaji haendi kukata majani na kuwaletea chakula. Ikiwa yeye ndio anakwenda anatumia nguvu na mali kwenda kukata majani na kuwaletea, hawa hawana zaka. Sawa mashekh? Lakini zaka ni kwa nani? Ni wale ambao wanakula wenyewe chakula. Sawa? Maana mtu hahangaiki kuwatafutia, hao ndio wanaitwa saima. Mashaikh wazi. Mtume amesema fil ghanami saima az-zaka, na yule mbuzi ambaye anakula mwenyewe nini za zaka. Mtume kaibana kwa nini? Kwa wasu anayekula. Kwa hiyo yule anayelishwa hana zaka. Kwa nini? Kwa sababu imebanwa kwenye sifa. Mashekhi iko wazi? Kama mnaelewa hapo sema alhamdulillah. Yalla. Tayeb. Ya pili ni al-adad. Mafhumu mukhalafa aina yake ya adad, idadi. Allah anasema fajliduhum 80 walladhina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80, wale ambao wanawatuhumu watu kwa zina na hawana ushahidi wanatakiwa wafanywe nini? Watiwe bakora 80 mpaka watakapoleta mashahidi wa, kama hawatoleta mashahidi wanne ndio wanapigwa bakora thama. Sheria imesema bakora ngapi? Mnaonaje nikipiga kadhi kamchapa bakora 79? Amepatia? Mmejuaje kama amekosea? Kwa sababu imebana kwa maana yake usishuke wala usizidishe. Kama una ugomvi naye unampiga 100, unasema ah, hii ni kosa. Kwa sababu gani? Sheria imesema ni thama, isizidi wala isi. Umejuaje kwamba kupungua na kuzidi ni haifai? Kwa mafhum mukhalafa ambaye aina yake ni al Sheikh, sawa. Ya mwisho al-ghaya. Ghaya, mafhum mukhalafa iliyobananishwa kwenye ghaya. Allah anasema uhila, anasema nini ila al-layl kwenye aya ya saum. Uhilla lakum laylata as-siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha muitimize saumu mpaka usiku. Nakusudia hapa mpaka usiku utakapo ingia. Vipi yule ambaye anafunga anashikilia saumu baada ya usiku, baada ya magharibi, baada ya amefunga mpaka isha? Tunasema huyu si sahihi. Kwa sababu gani? Ameenda mafhum, ameenda mukhalafa na nini? Na ghaya. Ghaya anasema mpaka usiku, maana uishie mwanzoni mwa usiku, usivuke. Lakini yeye kafanya kinyume, kaingia mpaka, tunasema hii haifai. Kwa sababu gani? Ameenda kinyume na, umejuaje kama yeye ameenda kinyume? Ni kwa mafhumu mukhalafa ambaye aina yake ni gha. Allah anasema pia hata tankiha zawjan ghayraha, yule ambaye amepewa talaka tatu na mume wake haruhusiwi kumrudia mume mpaka aolewe na mwanaume, kwa sababu talaka ishakuwa talaq bain, ishakuwa talaq bain ambayo inahitaji yeye aolewe na mwanaume mwingine ili aanze upya na mume wa zamani. Allah anasema hatta ni ghaya, mpaka aolewe. Manake akienda kuolewa kwa mara ya nne na yule mume pasipo na yeye kuolewa na mwanamume mwingine, hii inakuwa ni kosa. Umejuaje? Kwa sababu ya ghaya. Na hii ndiyo ufasaha wa sheria, ufasaha wa Qur'an, ufasaha wa hukumu za kisheria. Sheria inakueleza jambo moja, lakini ndani yake unatohoa maana. Shekhi, iko wazi? Tayeb. Kuna kipindi huwezi ukaifanyia kazi mafhumu mukhalafa. Kile kitendo cha kugeuza hauwezi ukageuza. Kwa sababu gani? Sharti na sheria zile hazijakamilika.
Masharti ya kuifanyia kazi mafhumu mukhalafa, kuna masharti matano Sheikh ameyataja. Ya kwanza akasema alla yakuna almaskutu aula bilhukmi min almantuqi au musawiyan lahu. Kuna mafhumu mukhalafa, si ndio? Isiwe ile ambayo imenyamaziwa hukumu yake ni aula au musawiyan kuliko nini? Kuliko nini? Kuliko mafhumu mukhalafa. Anasema ikiwa yenyewe haijatimia hapa, fayuqaddamu almuwafaqa ala almukhalafa. Mashekh, Allah anasema yule ambaye ataua muumini kwa kosa, kwa kukosea, waman qatala mu'minan khata'a fadiyatu musallamatun ila ahli, yule ambaye ataua kwa makosa, wajibu kwake ni kufanya nini? Kulipa kafara na kulipa dia. Sawa? Vipi yule ambaye ataua kwa makusudi? Atakayeua kwa makusudi ni analipa yeye mwenyewe, ni qisas kwake. Kwa hiyo hakuna kafara, hakuna dia. Shafiia tofauti na madhhabi mengine, na mfano wao ni Hanabila, wanasema hapa kilichotajwa ni nini? Atakayeua kwa makosa, lakini yule atakayeua kwa makusudi, kwa makusudi inakuwa ni aula, ni nzito kuliko. Lakini cha ajabu kwenye makusudi halipishwi kafara wala halipishwi dia, ni kisas moja kwa moja. Sasa hapa ile maskut ni aula kuliko mantuq. Sheria imetaja aliua kwa makosa. Tumeingia kwenye fiqh jinayat hapa sasa. Yule aliua kwa makosa anagharamishwa gharama nzito, lakini yule ambaye ameua kwa makusudi hagharamishwi gharama nzito kwa madhhab Shafi'i. Ndio maana Shafi'i wakaenda wakasema huyu anayeua kwa makusudi ni aula na maudhui yake ni nzito, ndio maana tukafanya nini? Wakamwajibisha dia na kafara. Lakini as-sahih hana dia wala kafara. Lakini madhhabu yetu Kishafi wanamwajibisha dia na kafara. Kwa sababu gani? Kilichonyamaziwa ni aula kuliko kilicho. Kwa hiyo hapa yuqaddam na nini? Muwafaqa ala qala. Inshallah najua ni ngumu kufahamu kila kitu, lakini inshallah itakuwa rahisi. Sharti ya pili anasema alla yakuna kharaja makhraja alghalib. Allah anasema kwenye uharamu wa nani? Uharamu, Allah ametaja sinf au watu ambao ni haramu wewe kuwaoa. Khalid, Allah ametaja sinf ya watu ambao ni haramu, akasema hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum. Haramu wewe kumuoa mama yako mzazi, kumuoa dada yako, kumuoa shangazi yako, kumuoa mama yako mdogo au mkubwa. Kisha mwishoni akasema na watoto wa wake zenu, warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Allah anasema mke ambaye utamuoa ukamwingilia hali ya kuwa yeye ana mtoto kwa mwanaume mwingine, madama umemuingilia na akawa ni mkeo, binti yake huyu ambaye wewe si binti yako wa kuzaa, nyinyi mnasema wakufikia, atakuwa ni haramu kwako kuoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemuingilia mama yake. Lakini kwenye aya amesema allati fi hujurikum, watoto wa wake zenu ambao wapo majumbani. Mafhumu mukhalafa, kama yupo haishi na mama yake nyumbani kwako ni nini? Nini? Hakuna tatizo, ni halali. Sheikh, dakika moja. Sheria inasema au aya imesema wake zenu, watoto wa kufikia, watoto wa kufikia, sawa, walio kuwa majumbani, kwenye sheria imetajwa hivi. Kwenye mama amesema hurmat alaikum ummahatukum, hajataja sifa nyingine. Mama yako haram, dada yako haram, shangazi yako haram, mama yako mkubwa ni haram, watoto wako ni haram, dada zako ni haram, watoto wa dada zako ni haram, watoto wa kaka zako ni haram. Lakini inapofika hapa Na akasema pia mama wa wake zenu ni haramu. Lakini alipofika kwenye mabinti, binti ya kufikia ambayo ni binti wa mke wako ambaye wewe hukumzaa. Sawa mashekh? Binti wa mke wako ambaye wewe hukumzaa. Akasema nini? Mashekh kwani makini. Akasema watoto wa wake zenu ambao wapo maju. Aya, mafhumu mukhalafa, kama hayupo nyumbani kwako ni nini? Ni halali, si ndio? Tunasema mafhumu mukhalafa hapa haifanyiwi. Kwa sababu gani? Kharaja makhrajal ghalib. Mara nyingi wingi binti anakuwa kwa mama yake mzazi. Mara nyingi binti anakuwa kwa mama yake. Kwa sheria imetaja hii, si kuifunga kwamba aliyekuwa nyumbani kwa, bali kufanya nini? Kwamba wingi mara nyingi wanakuwa majumbani kwenu, yeye mtoto huyu ni haramu madamu muingilia mama yake, anaishi kwako au anaishi kwa baba yake ni kwa, na dalili ya pili nawaongezea aya ikamalizia ikasema nini? Fa illam takunu dakhaltum bihin, ikataja kinyume ikasema ikiwa hamjawaingilia mama zao ni halali, lakini haikutaja kama hayuko nyumbani au yupo. Maana inaonyesha hii nyumbani ni sifa ambayo mara nyingi inaambatana na hawa watoto wa wake zenu. Kwa hiyo haiathiri kwenye uhalali, wala kinachoathiri kwenye uhalali haram ni kumuingilia mama. Iko wazi mashekh? Tayib. Sharti ya tatu, alla yakuna kharaja makhraj at-tafkhim, isiwe imetoka katika makhraj ya kuwekea uzito. Mfano Allah anamwambia Mtume istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70, hata ukiwasamehe mara 70, Allah hata wasamehe mara. Manake Mtume akiongeza akafanya 71 Allah tawa kwa mafhum mukhalafa. Geuze, ikiwa Mtume atawasamehe mara 71 Allah atawasamehe, si ndio? Tunasema hapa Allah anaonyesha hata idadi ikiwa nyingi, manake anaonyesha uzito, keko kwa ajili ya uzito. Mtume anasema si halali kwa mwanamke ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu kutoka masira ya siku au nusu siku bila kuwa na mahram wake. Mwanamke yeyote anayesafiri au kutoka bila mahram wake ni haramu. Mtume akasema yani mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu hafanyi, geuza, ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu ni halali kufanya hivyo. Kinyume ni sawa, lakini kwa masharti ya mafhumu mukhalafa sio. Kwa sababu gani? Hii kharaja makhraja tafkhim. Mashaka kwa wazi. Hata ufanye nini, hata utembee hapa mpaka, mara nyingi tunaitumia hiyo Kiswahili, hata uende hapa mpaka Mbagala sikupi. Unamkuta yule anaanza kuchangamka, anakimbia mpaka Magafa, anarudi anakwambia haya, nimeona Mbagala nipe. Dalili yako imetumia mafhum mukhalafa, kwa sababu kharaja makhraj taf, maana kuonesha uzito wa jambo. Sawa? Tayib. Ya nne, alla yakuna kharaja jawaban lisualin au lihadithatin muayyana, isiwe iwe jawabu ya swali fulani au haditha muayyana. Bismillah. Mfano, Mtume aliulizwa, hadithi ya kwanza kwenye Bulughul Maram, aliulizwa kuhusu nini? Kuchukua udhu kwa maji ya bahari. Mtume akasema nini? Huwa tahuru ma'uhu wal hillu, manake albahru, maji ya bahari ni tahuru, maji yake. Mafhumu mukhalafa, tofauti na maji ya bahari sio si tahari. Sahihi hiyo? Kwa nini? Si kila sehemu mafhumu mukhalafa inatumika, kwa sababu hapa imepungua sharti moja ambayo ni kharaja makhrajan lisualin au hadithatin muayyana. Sawa Sheikh. Sharti ya tano, alla yakuna li ziyadati al-imtinan, isiwe kuonesha ziada ya fadla kwenu. Mfano Allah kwenye sura An-Nahl anasema kutaja fadla ya neema yake kwetu, akataja bahari, akasema taakulu minhu lahman tariya, mule nyama ambayo ni laini fresh. Maana yake chochote ambacho kinatoka kwenye bahari Kwanza tunakubaliana kwamba maiti ya samaki ni halali kwetu, eh? Tunakubaliana na nzige pia, si ndio? Tayib. Maiti ya bahari, maiti ya samaki, lakini Allah hajasema maiti, anasema mule nyama iliyokuwa fresh, maana umemtoa hai, nyama laini. Kwa hiyo tunasema wewe bwana umetoa samaki akiwa ni maiti, sio fresh, kwa hiyo si halal, ni haram kwa sababu ya mafhumu mukhalafa. Nasema hapana. Kwa sababu gani? Hapa Allah ameitaja hii sifa muayyana kwa ajili ya kutuonesha fadhila na neema yake kwa Sheikh, sawa? Mafhumu mukhalafa shakwisha, mantuq na mafhumu sha. Twende kwenye aina nyingine ambayo ni anwa'u dhahir.